Elekeza kwa maafisa ustawi wa jamii kuhakikisha sasa hivi mnajipanga vizuri sana, kuanzia ngazi za vijiji hadi mkoa, kupita katika sehemu mbalimbali, kushirikiana na viongozi wa vijiji kuhakikisha kwamba wanakijiji wana matatizo gani na usalama wa wananchi wake, ili kuhakikisha nchi yetu wakati wote tunakuwa na amani na usalama. Niwaombe wazazi, niwaombe walezi, niwaombe wa viongozi wa vijiji na serikali za mitaa kuhakikisha kwamba pale mnapoona jirani au kijiji chochote kuna mtu ambaye ana msongamano wa mawazo ya maisha, basi tupelekeni taarifa katika ofisi ya maafisa wa ustawi wa jamii kuhakikisha mtu huyu anapata haki zake za msingi. Serikali ina sheria, ina uongozi mbalimbali kuhakikisha kila binadamu anapata haki yake katika nchi hii.
Lakini vile vituo vimetusaidia, vimechukua wale watoto, na kwa sasa hivi tukasema ngoja wakae kwanza, wakati tunatafakari namna nzuri ya kuendelea kuwatunza. Kama itakuwa ni hapo hapo ni sawa, kama ni namna nyingine itatokea ni sawa. Ni kushukuru kuwa kama wizara mmesema mtahakikisha mpaka watakapofika kuweza kujitegemea.
Kisheria sisi tunamshikilia pale, ameeleza vizuri, tulitoa taratibu kuandika maelezo kwa mlinzi wa amani ambaye ni nje ya polisi. Amesema haya haya, hajapunguza hata sentensi moja. Sasa msaidie maisha mtoto wangu, ndio tunaendelea nayo taratibu za polisi. Kwa bado yuko chini ya ulinzi, tumemtoa pale Bwanga, kwa hiyo hospitalini na wameleta kule kituo cha polisi kikubwa kule Chato.
Kweli mama huyu aliwapa sumu watoto wake na yeye mwenyewe, na bahati mbaya watoto wawili ambaye ni Jeni Mgema alifariki na Janet George alifariki, ambao huyu Jeni Mgema ana miaka 12 na Jeni George ana miaka 5. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa hii, sisi kama idara ya ustawi wa jamii tulifanya tathmini ya uchunguzi wa kijamii ambao hilo ni takwa la kisheria. Baada ya kufika, aliweza kuonana na mama, lakini pia na wale watoto ambao walinusurika, na alifanya mahojiano na yule mama wakati anapewa huduma katika kituo chetu cha afya cha Bwanga, na kubwa ambacho tulikibaini ni changamoto ya kimaisha ambayo ilimkabili yule mama na ilimpelekea hali ya kuwa na msongo wa mawazo, na hakuweza kumshirikisha mtu yoyote ile changamoto yake ambayo ilikuwa inamkabili, ambapo kama angeweza kushirikisha viongozi wa kijiji, basi naamini kwa ile hali yake angeweza kuunganishwa na TASAF, lakini hiyo taarifa haikuweza kuwafikia viongozi wa kijiji. Baada ya kuendelea kuhojiana, lakini pia tukagundua kwamba kuna swala la malezi na maadili ambalo ni mmomonyoko katika jamii yetu, kwa sababu kwanza ndugu zake yule mama ambao ni kaka zake walimtenga, kwa hiyo hakuwa na sehemu yoyote ya kutoa msaada. Lakini ukitrace historia yake, hata baba yake mzazi ambaye tulipata taarifa kwamba alimtelekeza, baada ya kumtelekeza akiwa na umri mdogo, alikuwa akiishi peke yake, hakuwa na msaada wote. Na taarifa ambazo tulizipata, baba yake kwa sasa na yeye anashikiliwa na jeshi la polisi, inasemekana alifanya tukio la mauaji. Kwa hiyo unaweza kuona hapo kuna swala la mmomonyoko wa maadili na malezi ambayo ndio inaikumba jamii yetu. Sasa kwenye changamoto yake ya kimaisha imempelekea hali duni iwe awe na msongo wa mawazo ambao sasa ilipelekea kufanya swala la ukatili. Na baada ya kuhojiwa alisema aliamua kufanya vile kuwapa sumu na watoto wake ili asiwaache wabaki peke yao, kwa sababu aliamini wangeteseka. Na hata hawa watoto wakubwa ambao walibakia tulipata taarifa kwamba walikuwa hawasomi tumia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wale watoto wako mikono salama. Hatua itakayofuatia baada ya hapo ni kuona namna gani sasa tunashirikiana na wenzetu wa idara ya elimu ili kuona hawa waliobakia wanaunganishwa vipi na mfumo wa elimu.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga Zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.